Kwa Ibra hii situation ilivyotokea, unajua mimi nina ngoma na Ibra. Na kipindi ambacho nataka nitoe ile ngoma mimi na Ibra ndio likatokea la kutokea na Konde. Kwa siku niko na Konde hivi tulikuwa sisi tunafanya kitu gani? Piga story nini nini, akawa anasikiza ngoma hivi. Kama bwana na ngoma na Ibra nataka niachie. Akasema achia. Mimi na ngoma naye na naachia. Akamwambia natoka moyoni. Yeye akamuuliza. Kwa hiyo point kubwa akaniambia bwana achia fresh. Kwa hiyo kwa upande wa Konde kwa sababu nimekaa naye I'm blessed. Yaani hana noma naye.
Ana noma naye.
Japokuwa kuna maneno tu Chinga aliongea nahisi kama alitumwa tu. Sometimes anayekwambia toka nitakuchukua mimi, angalia maneno ambayo anakumezesha. Ongea kaongea kitu hiki. Sababu nakumbuka kipindi fulani Spark alivyokuwa anataka kutoka Tip Top alimlaumu Babu Tale bila kosa lolote. Baba mimi hapa nataka nitoke Tip Top kwa sababu Tale simuelewi. Tale mimi Tale kwa yuko kwanza muziki wetu mimi Spark na mimi na Spark ulikuwa Tale hahusiki nao. Bora angesema marehemu Bonge kwa sababu Bonge alikuwa anahusika na muziki wetu moja kwa moja. Kwa hiyo unakuta labda mtu alimchukua Spark alimwambia azungumzie Tale vibaya bila kujali baadaye Tale na Spark wataangaliana vipi. Kwa hata hii ya Harmonize unaweza kushangaa huyo mtu ambaye amemchukua yani Ibra akamwambia yeye nenda kabla kaongea maneno haya tu ili watu wakuone huruma bila kujali baadaye wewe na Harmonize mnaangaliana vipi. Hata ile swala ambalo limetokea MBOSSO na mimi sitaki kuzungumzia kitu gani, lakini mimi nilimwambia tu nani MBOSSO umekuwa. Kaambia poa poa.
Na kwa nini ulimwambia hivyo MBOSSO?
Yaani mtu kama umeona sehemu sahihi kwa sababu chokochoko zote wewe unajua tusitoke nje ya mada The Voice of Captain.
Si kidogo sasa legend, neno lako ni baraka.
Hiyo tutazungumza kwa sababu tutazungumzia hivyo vitu tutatoka nje ya mada.
Neno lako ni baraka katika game, likaja likatoa taswira mpya.
Lakini mimi nishamwambia umekuwa na amekuwa. Sitaki kuendelea kuzungumza chochote.
Neno moja.
Zungumza tu shortly kwamba kwanza baba yangu mimi kabla wakati anaumwa alisema kabisa, nikifariki sitaki hela ya mtu yoyote, sitaki asubiriwe mtu yoyote. Nikifa saa 2 nazikwa saa 4, yaani alishasema. Na kuna baba yangu mmoja, baba yetu mkubwa yuko Morogoro, yeye ndio huwa alikuwa anamuuguza. Alikuwa anatuambia mara kwa mara. Sasa sisi tukiendaga anatuambia mara kwa mara. Kwa hiyo hata ule msiba ulivyotokea ulitokea kwenye saa 9 usiku hivi. Mimi saa 12 at least siku hiyo narudi home ndo nikakutana na hiyo habari. Brother ananiambia bwana huku hivi na hivi imeshatokea. Kwa hiyo na anataka kuzikwa saa 2. Jamani kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro saa 12 saa 2. Tupeke kwa sababu watu wengi wako Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio at least akapelekwa saa 5. Kwa hiyo yani hata hiyo kuzika kwake siwezi kumlaumu msanii wangu, msanii yoyote, kwa sababu ni tendo ambalo limetokea haraka na yeye mwenyewe alitaka astiriwe haraka. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimetoka hapa, nimefika Morogoro, watu wapo makaburini. Kwa hiyo sitaki kutoa lawama kwa mtu yoyote, na Madiba alinipigia alijua kama msiba uko Manzese, kumbe ulikuwa uko Morogoro. Kwa hiyo tuliongea na tuliyamaliza. Kwa swala la mitandao mimi sikutaka kuifuatilia, lakini kitu kikubwa siwezi kumlaumu mtu yoyote kwa sababu ni yeye mwenyewe mzee alisema astiriwe mapema. Kwa hiyo tukaenda kumstiri mapema na jambo limeisha alhamdulillah, na hitima yake tulimaliza juzi kati hapo.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.